Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na kuelekea mtanange wa Ligi Kuu Tanzania Bara baina ya Simba Sports Club na wanalambalamba Azam FC. Simba Sports Club walikuwa huko mkoani Kigoma wakicheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Mashujaa FC, timu ambayo iliwahi kuwafurusha katika michuano ya Azam Sports Federation Cup ama FA. Simba Sports Club katika mchezo huo wameweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Mashujaa FC, goli pekee likiweka kimiani na Sharafu Eldin Shiboub. Ikumbukwe mchezo uliopita kati ya Simba Sports Club na Bandari FC katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, pia Simba iliweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0, goli pekee likifungwa na Ibrahim Ajibu, na leo tena wakiweza kuibuka na ushindi mwembamba tena kwa goli 1-0, goli pekee likifungwa na Shiboub Eldin kama tulivyosema hapo awali. Na Azam FC nao wakiwa katika uwanja wao wa nyumbani Azam Complex huko Chamazi wameweza kuibuka na ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya timu hii ya African Lyon, ikiwa ni yale maandalizi ya kucheza mchezo wao wa Ligi Kuu Tanzania Bara, wakati Simba nayo ikikabiliwa na mchezo mwingine wa pili dhidi ya Engo Dino kutoka nchini Burundi katika uwanja huo huo wa Lake Tanganyika huko mkoani Kigoma. Kuelekea mchezo wa kombe la shirikisho, ikiwa ni katika ile hatua ya playoff, timu ya Pyramids imeingia na mchecheto ama ubaridi baada ya kusikia kuwa Dar es Salaam Young Africans wamebadilisha uwanja kutoka katika jiji la Dar es Salaam hadi kwenda jiji la Miamba, The Rock City, jiji lenye samaki watamu kabisa aina sangara na jiji lenye watu wakarimu kabisa, jiji la Mwanza. Leo kuwa wameweka pingamizi huko CAF ili mchezo uendelee kubaki katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Na moja sababu zao ni kuwa wanahisi Dar es Salaam Young Africans wanaifanyia figisu timu hiyo za nje ya uwanja ili waweze kuibuka na ushindi katika mchezo wao wa awali katika uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza. Na endapo kama pingamizi lao litakubalika, basi mchezo huo utasalia kubakia katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Je, una maoni gani kuhusiana na hilo suala la Pyramids kuanza kuingia na ubaridi na kutaka kuzuia mchezo usihamie ndani ya jiji la Mwanza? Weka maoni yako basi katika comment section ili tuweze kwenda pamoja. Kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe katika channel yetu. Asante sana.